وبركاته. الحمد لله الذي حكم فأحكم وقضى فأبرم، الذي علم بالقلم، علم الإنسان ما لم يعلم. وأشهد أن لا إله إلا الله الذي وصف نوحا بأنه كان عبدا شكورا، ووصف أيوب بأنه كان أوابا صبورا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله، بعث للتوحيد الكلمة ولكلمة التوحيد، فبلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة ومحى الظلم وكشف الغمة، وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. والله ما خلق الإله ولا برى بشارا يرى كمحمد بين الورى، يا سيد العقلاء ويا خير الورى، ويا من أتيت إلى الحياة مبشرا، وبعثت بالقرآن فينا هاديا، وطلعت في الأكوان بدرا نيرا. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم على سيدنا ونبينا مولانا محمد إمام الحرمين وصاحب الهجرتين وعلى آل محمد. فيا أيها المشتاقون إلى رؤيا جماله صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم على سيدنا ونبينا مولانا محمد نور القلب وقرة العين وعلى آل محمد. فيا أيها الراجون منه شفاعة صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد طب القلوب ودوائها وعافية الأبدان وشفائها ونور الأبصار وضيائها وقوت الأرواح وغذائها. صلاة دائما مستمرا إلى يوم نلقاه. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإذ قال ربك للملائكة إني جاعل في الأرض خليفة. قالوا وتجعل فيها من يفسد فيها ويسفك الدماء ونحن نسبح بحمدك ونقدس لك. قال إني أعلم ما لا تعلمون. بارك الله لي ولكم بالقرآن العظيم، ونفعني وإياكم بالآيات والذكر الحكيم. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أفضل يوم طلعت فيه الشمس يوم الجمعة، يوم خلق فيه آدم وأدخل الجنة وأهبط منها، Au kama kala alayhi salatu wassalam. Ndugu zangu, unwani ya leo tunataka kuzungumzia makhluqatillah, viumbe wake Allah, lakini pia taka tuzungumzie sifa za viumbe wake. Siku bora yenye kuchomozewa na jua bila shaka ni siku ya Ijumaa. Ijumaa ni siku tukufu sana. Utukufu wake Sayyidina Adam Abul Bashar alayhi wa ala nabiyina salatu wassalam, fihi khuliq, aliumbwa. Lakini utukufu wake ni siku aliyoingia peponi, sehemu ambayo ina neema ya hali ya juu. Lakini pia ni siku ambayo alivyofanya makosa alitolewa pale. Lakini pia qubidha fihi, hata kifo chake kilikuwa siku ya Aljumaa. Lakini pia na kiyama kitasimama Ijumaa, japo hatujui ni ya tarehe ngapi. Anaeleza Rasulullah sallallahu alaihi wasallam katika hadithi aliyoisimulia Sayyidina Jabir bin Abdullah radhiyallahu ta'ala anhu, anasema baada ya Mwenyezi Mungu kumuumba mzee Adam, qabadatuhu Allahu min qabadat jamia man fil ardhi, udongo alioumbiwa Adam haukuwa udongo wa sampuli moja. Hii ardhi ni moja, lakini udongo uko wa sampuli nyingi. Kuna udongo mwekundu, kuna udongo wenye mchanga kama wa kujengea, kuna udongo wa ufinyanzi, kuna sehemu nyingine udongo mweusi. Sasa huu udongo una stage mbalimbali, kuna tinun, tini lazib, hamain masnun, kuna stage kadha kadha za aina ya aturab, udongo. Nini maana yake? Kupitia jambo hili limesababisha na sisi watoto wake Adam, dhurriyati Adam, laqad jina min ashkalin mutanawi'an, tukaja na shakili mbalimbali, tukaja na maumbile mbalimbali, tukaja na tabia mbalimbali. Minhum al-aswad wal-abyad wal-ahmar, kuna wengine warefu, kuna wengine fupi, wafupi, kuna wengine weupe, kuna wengine weusi. Udongo umeleta tabia nyingi hizi. Wa min ayatihi ikhtilafi alsinatikum wa alwanikum. Ndio maana katika alama za Allah hata tofauti ya lugha zetu, tuna lugha mbalimbali, tuna sura mbalimbali. Sasa napotaka kuzungumzia hapa kwenye tabia, watu baba mmoja mama mmoja, lakini tabia tofauti. Zinaweza zikawa tabia nzuri mpaka ukamsifu ukasema hata baba yako na mama yako wamekuzaa, lakini hawakufikii wewe. Wazazi wake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wana tabia njema, hawana tabia mbaya, lakini bado hawajafikia tabia za Mtume Muhammad. Mpaka Qur'ani ikamsifu, Nun walqalami wama yasturun Ma anta bi ni'mati rabbika bimajnun. Ikaenda kisha wa innaka la'ala khuluqin adhim. Una tabia nzuri sana Muhammad. Tabia yake ameshinda wajomba zake, ameshinda babu zake. Lakini kuna mwingine familia njema, akaibuka mwingine akawa ana tabia mpaka unasema huyu kana kwamba hazaliwi katika fuko hili, si katika sisi. Na wengine wanasema lazim katika familia moja ya pinde. Sasa watu wote duniani, tafiti za kisayansi, watu wana tabia za aina nne, lakini leo tutajifunza tabia mbili tu, na tabia hizi mbili zitatutosheleza. Almuslim miratul muslim, Muislamu ni saitimira ya Muislamu mwingine. Mke ni saitimira, ni kioo cha mume, na mume ni kioo cha mke. Kuna baadhi ya watu wana baadhi ya tabia fulani, lakini alivyokutana na mkewe amebadilika, kwa sababu ile mke wake ameweza kumshawishi, kumteka, kumweleza wenzio hawaendi hivi, na akamuelewa kwa sababu ni mtu wake wa karibu. Na kuna mke haambiliki, lakini alipokutana na baba huyo hivi sasa akawa mstaarabu na hijabu anavaa. Na Waislamu wana tabia kunyoshana wenyewe kwa wenyewe. Inawezekana mtu anakuja msikitini, mwingine anamwambia Sheikh, hivi unavyoswali watu hawaswali hivi, alafu usiwe mkali, uwe na subira, alafu ujifunze kutoa. Kwa hiyo Waislamu wanaambukizana. Lakini pia nasaha, mawaidha ni saitimira ya mimi mzungumzaji na wewe msikilizaji, na ndio dini. Ad-dinu nasiha, dini ni kupeana nasaha. Mtume anasema qala an-nabiy ad-dinu nasiha, dini mnasihiane. Liman ya Rasulullah, nasaha hizo kwa ajili ya nani? Lillah wali rasuli walilmu'minin wa ammatihim. Zinaanza kwake mwenyewe Allah, kisha tukachukua kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam na kwa Waislamu na viongozi wao na watu wenye kuenea. Kwa hiyo ukisikia pahala pana da'wa, ukisikia pahala pana nasaha, zitegee masikio, kwa sababu hili sikio hili lina heshima. Sikio lina kofia nyingi kuliko jicho. Kwa masala ya kidunia bora ukose masikio upate macho, lakini kwa kuiandaa akhira aheri ukose macho lakini usikie upate masikio. Ndio maana kila pahala Mwenyezi Mungu hatujawahi kumwona akatanguliza macho kuyataja kisha sikio, bali hutanguliza kwanza sikio. Wataiyaha udhunun wa'iyatan. Allah alimwambia Mtume kun udhunun khair, kuwa na sikio zuri Muhammad. Sahaba waliposikia laqad fahimu maqsadihim. Abdullah bin Ummi Maktum ni kipofu, muadhini wa Mtume Muhammad, lakini alikuwa anasikia na mpaka leo yuko peponi. Qad samia Allahu qawla allati tujadiluka fi zawjiha wa tashtaki ila Allah wallahu yasma'u tahawurakuma inna Allaha sami'un basir. Umeona aya ilivyosema, inna Allaha sami'un, kisha basir. Hakuna inna Allaha basirun samiun, inna Allaha samiun basir. Anasikia, anaona. Sasa nasaha zinahitaji masikio, nasaha zinahitaji masikio, tena masikio ya moyo kabla ya masikio ya maumbile. Kwa hiyo kupitia mawaidha kuna baadhi ya vitu umechange, kuna baadhi ya vitu ni kama ushauri, ukajikuta umebadilisha na umekuwa mtu mpya. Namwomba Mwenyezi Mungu kwa darsa ya leo kila mmoja ajijue, na ukishajitambua we ni nani, basi khalas, ushafanikiwa. Lakini wallahi kuna mambo kama hujajitambua utapata tabu na pengine yakakukosti maisha yako, kwa sababu hujijui we ni nani. Tumesema binadamu wameumbwa na tabia tofauti tofauti. Research inasema binadamu wako makundi makuu manne, lakini leo tutasimulia makundi mawili tu, so yanahitaji muda haya, na inshallah darsu tali siku ijayo tutaweza tukakamilisha darsa hii. Leo tusome tabia mbili za binadamu, tabia ya sanguine na melancholic. Sanguine ni tabia ya kibinadamu na melancholic ni tabia ya kibinadamu. Na sisi hapa wako masanguine na wako melancholic, na mwingine ni sanguine lakini ndani yake iko melancholic vile vile. Sanguine ni mtu mwenye tabia na hisia za nje, lakini melancholic ni mtu mwenye tabia na hisia za ndani. Mtu sanguine sifa yake ya kwanza ni mtu mwongeaji sana. Mtu akiwa sanguine kila kitu anajua. Anaweza akaja hapa ndo mara ya kwanza, kashasalimiana na kila mtu, kashamwaga story, kashajua hapa darasa lini, imekuwaje. Ni mtu anazungumza, hahitaji hata kukaribishwa, mtu sanguine. Lakini pia mtu sanguine ni mtu ana hasira, natural yake ni mtu ana hasira sana. Mtu sanguine ni mtu ambaye subhanallah, ukimkera, ukimuudhi, hana smile. Kama kuna kitu mbele atakupiga nacho bila kufikiria baada ya hapa itakuwaje. Na dini imekuja kurekebisha vitu kama hivi, kuondosha mifumo yote batil. Mtu sanguine ukimtweza maneno mawili matatu, anaongea na mikono. Mke mjamzito kamtia ngumi, kabeba chuma kampiga mtu kichwani, kang'oa saa ya msikiti kampiga mtu. Huyu ni mtu sanguine. Sifa ya kwanza, mtu sanguine ni mwongeaji sana. Sifa ya pili, subira yake ndogo, ana hasira. Sifa ya tatu, si mstaarabu, ni mtu varuvaru, hapangilii mambo yake, mtu sanguine. Sisemi ni tabia mbaya, nazungumzia khulqia, wa min ajli dhalika khuliqna, nazungumzia maumbile, na kwa maumbile haya ndo tumeumbwa hivyo. Walan tajida lisunnati llahi tabdila, na huwezi kubadilisha maumbile ambayo Mwenyezi Mungu amekukadiria, isipokuwa dini ndio itasimama Na ukijitambua hutopata shida, na hapa hapa kuna mafanikio. Mtu sanguine ni mtu ambaye hata vile vitu vyake hapangilii uzuri. Mara nyingi mtu sanguine unakuta hata zile nguo zake za kuvaa hana muda wa kukunja, nguo chafu na nguo safi mara nyingine kaweka humo humo, na wakati wa kuvaa anafanya kuchukua anuse kwa hii nimeivaa sijaivaa, hii naona nitakuwa nishaivaa. Varuvaru vitu vyake mtu sanguine. Lakini pia kabla hatujammalizia sanguine, Melancholic ni mtu sifa yake ya kwanza ni mpole sana. Melancholic natural yake ni mpole. Anayo hasira Melancholic, lakini hasira yake ya vipindi, japo hasira yake ni kali kuliko ya sanguine. Na huyu Melancholic ni mbaya zaidi, kwa sababu hasira yake ni ya ndani kwa ndani. Hasira yake inazalisha chuki, inazalisha beef. Lakini sanguine akishabwata, akishamaliza ndo kishamaliza. Lakini Melancholic ni silent killer, muuaji wa kimya kimya. Ogopa mtu mpole, Waswahili wamesema, sio? Muogope. Na wenyewe anasema yule mwenye maneno mengi wala hamna kitu, na ni kweli. Kikutana na sanguine anaweza akakuchimba mkwara kwenye daladala, nitakuonesha, unajua mimi ukiingia kwa 18 zangu, mwambie hakuna 18 wala 19 wala 20. Lakini yule mtu mpole muogope. Melancholic ni mtu mpole, ni mtu hazungumzi, ni mtu wa mipango sana. Kila kitu chake mtu Melancholic anataka kupangilia. Mtu Melancholic ni mtu ambaye utakuta nguo zake kapiga pasi, kapanga nguo sehemu yake, mashati sehemu yake, kofia sehemu yake, kanzu sehemu yake na viatu sehemu yake, kila kitu sehemu yake. Hata akiwa na pesa, noti zina sehemu yake, 5,000 zina sehemu yake, mashilingi mashilingi yana sehemu yake. Basi jamaa anajisumbua, jamaa smart, lakini Melancholic hata ile nguo, poleni hata ukiangalia ulivyovaa utajua sanguine sanguine ni nani na Melancholic ni nani. Tumefahamiana vizuri eh? Sanguine anaweza akavaa huku hajafunga vifungo, yuko hivi, huyo ashaondoka zake, kola moja imeingia ndani hivi, huyo ni mtu sanguine. Wana faida wote hivyo, lakini mtu Melancholic akivaa kofia kama hii, kwanza anaangalia hichi kichungi kimekaa sawa, anaona kuna kikamba kimetokea hapa, ataweka hivi, hizi nyusi zimekaa ovyo ovyo. Angalia Melancholic alivyokuwa na matatizo mengi sana. Ni maumbile hivyo, ni maumbile, maumbile. Ndio maana akasema nasiha ni kioo, na wallahi leo utajijua. Ukishajijua tu umeshafanikiwa. Melancholic ni mtu ambaye ana tabia ifuatayo. Melancholic ni mtu mpole, halafu hata akija sehemu ngeni hawezi kuzungumza zungumza mpaka atambulishwe. Na Melancholic akiwa na ofisi yake, kama ni tajiri yako, basi akiingia pale ofisini au akija msikiti kama huu, mtu Melancholic anataka kutoa nasaha, anataka kutoa mawaidha, Basi hayo mawaidha, basi atauliza vitu kibao mtu menkol. Ndio nataka kutoa mawaidha, jenereta lipo, umeme katika ghafla isikatike nasaha yangu, spika ushafunga vizuri, feni hizi, yani kila kitu mtu menkol anapangilia. Akiingia ofisini, mshasafisha pale kabla sijaanza kazini, mshafanya hivi, mshafanya hivi. Na mtu menkol huwa anapenda kukaa peke yake, lakini mtu sanguine hawezi kukaa peke yake. Mtu sanguine kama ana ofisi, dakika mbili utakuta kama nyumbani hamna watu, kashaiacha ofisi huyo, kashaenda kuzurura, anataka kampani. Mtu sanguine, njoo bwana tukae hapa, vipi? Awezi kufanya jambo peke yake. Lakini menkol anaweza akajifungia ofisini kimya, watulize watoto wale. Anaweza akajituliza ofisini kimya, utafikiri hakuna mtu. Anapanga faili zake, anapanga mahesabu yake, anafanya kadha, anafanya kadha, anafanya kadha. Mtu menkol. Halafu pia vile vile mtu menkol ana sifa ya uongozi, lakini mtu sanguine hana sifa ya uongozi. Mtu sanguine kwa sababu mambo yake ni varuvaru, unaweza ukampa uongozi, bado umempa jukumu, bado akahitaji pia naye aongozwe. Ni kiongozi, ni mwadhini, lakini bado apatikane mtu wa kumcontrol. Shekhe, muda wa adhana, mbona umekaa tu hapa? Wewe si ndio mwadhini wa Masjid Islahi? Ah, sawa, anaenda. Ndio tuenda hivi shekhe, nenda. Huyo ni mtu sanguine. Anapewa kitengo, hawezi kujituma, bado itakiwa asimamiwe. Lakini mtu menkol anauweza uongozi. Mtu menkol akipanga sheria alizopewa, hata aje mke wa bosi apindishi sheria, na saa nyingine hata huyo bosi mwenyewe akija afuate zile sheria. Huyo ni mtu menkol. Bosi ataka kupita, mwambie alete ijaza. Kutoka mpaka ijaza, nimetumwa na bosi kaniambia mfanye haraka, mwambie akupe ijaza. Hapa bila ruhusa yake na saini utoki. Pengine ni mtoto wa bosi. Huyu ni menkol. Lakini mtu sanguine anawekwa getini, anaambiwa mtu asitoke kwa vyovyote. Sawa bosi, siku ya kwanza atakaza, siku ya pili, siku ya tatu nenda, siku ya nne nenda. Huyu ni mtu sanguine, hana msimamo. Tumefahamiana vizuri eh? Lakini mtu menkol hayumbishwi. Na mtu menkol ni mtu ambaye hata katika mahusiano ni mgumu sana. Mtu sanguine kama ni mwanamke, ukimtongoza unampata leo leo, na ndoa mnapanga leo leo. Na mwanaume naye pia akiwa sanguine kwenye mahusiano one time. Lakini menkol ni mgumu sana. Na mtu menkol ni mtu ambaye ukimwambia neno lolote alipiti hivi hivi, bado atalitatua, bado atalifikiria, bado atalipeleka huku. Unaweza ukazungumza tu neno la Kiarabu, bwana la musalli la madhhab, wewe unajua ushamaliza. Menkol le neno akalichukua akaanza, kwa nini kasema la madhhab? Kwa nini asiseme madhhab tu? Kwa nini inakuja dhahaba ya dhahabu? Unakuta kitu anakichambua hata hajapewa kazi hiyo, yuko makini tu, ndo Allah kamuumba hivyo. Lakini mtu menkol hata ukizungumza hutuba nzima lazima kuna vipengele tata tata atavipeleka, lakini sanguine hana time hiyo. Sanguine hana time hiyo. Sasa tunaleta katika mahusiano, kila anayenisikia na anayesikia sauti hii, kama wewe ni sanguine, hakikisha muoe menkol.
Ndoa yenu itadumu, haitokuwa na changamoto. Na kama wewe ni melancholic, muoe sanguine. Katika zile sifa nne zingine nitazitaja siku zingine. Wanasema watafiti wa afya za kibinadamu, tabia ya sanguine na melancholic ni tabia tofauti, lakini ni tabia ndo kama ni mahusiano ndo zitaendana, kwa sababu mmoja wa moto mwingine wa baridi. Mkioana nyote ni melancholic watupu, hiyo ndoa itapoa, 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 kwa sababu sanguine kama tulivyosema ana tabia za ukali. Sanguine tabia yake kama ni mume ana tabia ya usanguine, akija akifoka pale makofi, mateke, kisha shambulia, kisha piga. Lakini melancholic yeye anaweza akawa mwanaume ni melancholic. Angalia tofauti hii, mwanaume sanguine kidogo kisha piga, kidogo kisha kemea, wanasema kisha bwata, atabwata mpaka asubuhi. Na wale wako umpate mwanamke sanguine, anaongea kanda imesingiziwa, na anashika mpaka na kiuno, umenielewa? Wacha niongee nimalize, babu we niache. Huyo sanguine huyo shaddaq. Lakini melancholic anaweza akawa mwanaume hazungumzi, tabia yake akikerwa, la mwanzo yeye anakuchapa kwa hisia, ananuna tena ananuna muda mrefu. Mwanaume melancholic, baba nikuletee chai, kuletee chakula, akutizama tu. Baba nikupe chakula, kuangalia tu hivi, hasemi. Na wanawake wengi watasema mume wangu ananuna, baba nikuletee chakula, akutizama, kisha anaamka anaenda nje, unakuta ananunua chipsi zake, wali wake, anakuja anakula. Unampigia pasi nguo nzuri, unaweka na load, baba vaa, akutizama, azungumzi, anachukua nguo anapiga pasi mwenyewe, kisha anavaa. Mtume Nkol huyo. Na Mtume Nkol alipokuwa jabbar, ana uwezo wa kuzuia hisia zake asishiriki tendo la ndoa na wewe. Yuko mwanamke mmoja alilalamika, anasema mme wake hakumwingilia miezi 6, alimradi ya kuadhibu tu, akuadabishe tu. Mwingine akasema miaka 10 hakuingiliwa. Ndio maana kuna sheria wale wanaume ambao na wapo wamesusa, ndani ya sura Al-Baqara imeelezwa hii habari, sikumbuki aya ile, nilikuwa nikisomesha juzi tafsiri katika sherehe ya Farsi, anasema mwanaume ambaye amemkatalia mume wake tendo, mke wake tendo la ndoa kwa muda huo wote, mpaka mwanamke kakaa kizuka tu, ma hiya mutallaqa wa ma hiya mutazawija, hajulikani kaolewa kaachika. Baba sogea, staki, usiniguse, nasi kuingilii, nasi kuachi. Sheria inasema kadhi itikiwa amuite yule mwanaume amwamrishe haraka sana amuingilie mke wake, na akiendelea kugoma basi kadhi amwachishe yule mwanamke, ampe talaka. Kwa hiyo wanawake wengi wana maminkol ndani na hiyo huduma haipatikani kabisa. Kwa hiyo unakuta sanguine ana nafuu, maana sanguine hata kama amenuna hizo habari zitaendelea tu. Unajua, njoo hapa, sogea. Unaniona mimi mjinga, atakutia makofi, sogea hapa. Si umenuna, si umekasirika. Sanguine hawezi, moto utawashwa. Lakini melancholic zile hasira zake ana uwezo mpaka hisia zake zikakata na kugusi na anakununia. Na kitu cha hatari, sanguine ni msiri. Sanguine ni msiri sana sana. Ogopa umpate mwanamke sorry, si sanguine, melancholic. Umpate mwanamke ni melancholic, ni msiri. Unajua mwanamke ana vyumba vingi, Akiamua kukufungia chumba cha upendo huyu mwanamke ndo umpati. Angalia, kuna mwanamke mmoja alikuwa ni menkol, mume wake kamkera, kamuudhi, lakini mwanamume ni sanguine, mwanamke ni menkol. Sasa yale maudhi yameteketa ndani mpaka kakasirika. Anaenda kazini na mumewe, katika biashara yao, katika ofisi yao, kuna mteja akija, yule mteja anamuonesha mapenzi yule mama, anamponesha yale madonda, kwa sababu ndio maana unaambiwa ukiwa una hasira mara nyingine tafuta sehemu ulie, umwage machozi, unaponyesha moyo. Ile kulia kunaondosha pain, kunaondosha uchungu. Sasa wanawake wana magunia mengi watakaoyamwage hawapate pa kuyamwaga. Basi akawa mteja yule kila akija anampunguzia uchungu huyu mama. Vipi shemeji, na kuona huna raha, huna amani, cheka basi kidogo jamani, una shida gani? Ikawa shemeji shemeji, mteja mteja, mpaka akaamua kutoka naye kimahusiano. Na hapa ndo ndoa zinapoyumba, hasatan hujijui we ni sanguine wala hujijui uliomuoa ni melancholic. Hili ndo tatizo. Melancholic ana siri, hakuambii, hasa wanawake, hakuambii, hakuambii. Hayo maneno yako ni mpango wa akili yako, yaltaqit baadhi alkalimat. Ukiwa umemuoa melancholic ndani, usitoetoe maneno, usitumetume message unavyojisikia tu, tuma message. Melancholic wana matatizo yao. Melancholic ukimwambia neno moja baya linakuja kukita katika moyo wake, halitoki. Unakuta tokea uchumba ulimwambia neno tu ndo kishalihifadhi, haliondoki kabisa. Siku ukimkorofisha analitaja, unakumbuka wewe, siamini, unakumbuka siku ya uchumba ulichonifanyia na leo unafanya yale yale. Neno moja tu, ukimwambia maneno sita, ndoa hakuna tena. Ndo mmoja anaomba dua asema, yeye Mwenyezi Mungu nipe mlinzi wa mdomo wangu. Mnamjua maana ya mlinzi akikaa pale getini? Maana yake hakiruhusiwi ndani kutoka kile ambacho hakiruhusiwi, wala hakiruhusiwi cha nje kuingia kile ambacho hakiruhusiwi. Kwa hiyo mlinzi akiwepo katika huu ulimi, lisitoke ambalo halifai kuzungumza, hasa ukiwa na melancholic ndani. Ulimi una mambo mengi sana, unajenga, unabomoa, unavunja. Sasa huyu wakati anatembea na huyu mtu nje, mikol kisha kasirika, anaishi na sanguine. Basi huku na huku akapata ujauzito, ujauzito akazaa. Kuzaa mtoto kawa mkubwa, mtu mzima. Mume hajui. Mume anaenda sehemu zake za ibada, anafurahi, anacheka, anakuja kutoa sadaka msikitini, anamshukuru Mola wake. Maisha kama haya, kuna maisha kama haya jamanini? Usafiri alhamdulillah nao, nyumba nishajenga, kazi zangu zinakwenda, watoto hawa hapa, madume hawa. Akikiona kile kitoto, huyu kama mwenzangu, kama mdogo wangu, anajua ni mwanaye. Lakini sasa mkewe melancholic ana siri, siri ambayo yule mwanaume wake wa nje anajua kwamba huyu ni mtoto wako. Huyu mume wake kamfichia siri, hamwambii kwamba huyu si mtoto wako. Kwa hiyo yule bwana anakuja dukani pale, kila akija anamwona mtoto yule, anko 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 anko, mtoto mpaka kawa anko, anajua ni anko, anajua ni anko, na mume anajua ni mteja. Sasa huyu anaishi na mumewe kimwili, lakini anaishi na mtu wa nje kiroho, kimapenzi. Kwa hiyo sasa, kwa sababu anaishi kimwili na huyu miaka tele, hathubutu kumpa hii siri yake na hatomwambia mpaka anakufa.
Lakini mtu wa nje ambaye ni namba yake anajua kila kitu kuhusiana na wewe. Angalia wanawake hawa wana vyumba, ukifanya mchezo kuna chumba kufunguli ng'o, lakini kuna mjinga mjinga tu wa ovyo nje anafunguliwa kile chumba, chumba cha mahaba, chumba cha upendo. Naomba nimalize maneno, ndio maana nikuambie, mke wako utaka kumbusu anakwepa ule mdomo wako. Mke wako unakunywa maji naye hataki kunywa yale maji. Mke wako hashei na wewe mswaki. Mke wako ikawa baba uchafu bwana. Mke wako ana taulo yake na wewe una taulo yako. Huyo ashafunga vyumba, ashafunga vyumba na wewe. Bali mkeo kama amekufungulia chumba na kama ni wako unaishi naye kimwili na kihisia, wallahi thumma wallahi, cha mwanzo ukivua ile nguo yako hupenda kunusa jasho lako. Umetoka jasho nyingi, we mwenyewe ile jasho uikubali. Utamkuta anaweka pua yake katika ibti, al-ibti, kwenye kwapa, ambia hii jasho ya kiume naipenda mume wangu. Mpaka unasema kwani wewe unapenda majasho? Lakini akipita japo mdogo wake, japo mtoto wake, wewe una majasho makali toka. Lakini akiwa amekufungulia moyo wake, hasa awe na mimba, basi ile nguo chafu, kama una mke mwingine wa ziada, ambia naomba hiyo nguo usiwe na roho mbaya, naomba nibaki nayo. Na wallahi hata uje ghafla unamkuta analala ameiweka puani, amekufungulia. Utamjua tu mtu ambaye amekufungulia kile chumba, hakuachi ndevu imekaa vibaya, macho machafu, anapitisha tu mikono yake. Tumefahamiana eh? Ukila chakula hakuna ile tishu ya kujifutia, utaona futa hapa, anakupa baibu yake, futa hapa, awe nguo futa hapa, la haula wala quwwata. Lakini ukiona vyote unabaniwa, yuko mtu anapewa. Ashakumsi matusi. Kuna starehe zako zingine utaka uzifanye anakubania, au usinisumbue kama utaki basi. Lakini kuna mjinga mmoja huyo anapewa kila kitu, anapewa anavyotaka. Umefeli wapi sanguini? Umeteleza wapi minkol wewe? Tumefahamiana eh? Vitendo vyako, hisia zako, maisha yoyote yanahitaji formula, yanahitaji elimu. Hakuna maisha ya jazba jazba, utoboi kaka, utoboi. Hata kama mlipendana mwanzo, kila siku zinavyosonga na kukifa na kuchoka, kwa sababu hujamjulia. Hasa umpate minkoli akiufunga ule moyo, ndio kishaufunga. Basi kuna mwenzio atakuoga hajui, apigwa busu mpaka kwa majasho, wale wasaliti. Lakini wale wasaliti kabisa. Mwanamke ukimshikashika anaona haya, niachie bwana, naonwa na watu. Lakini kuna mtu akimshika habari zake kubwa. Sasa minkol ni mtu ambaye tabia yake mgumu kukubali katika mambo ya kimahusiano. Tumeelewana vizuri eh? Ni mgumu sana. Mimi hapa nilivyojitizama ni minkol, alafu nimechanganya kwa mbali na sanguini. Zote zina faida ukizitumia vizuri. Kwa nini nasema hivi? Wakati nasoma madrasa, lakini kuna mabinti kama wawili au watatu walinipenda sana, walikuwa time yao, muda wao wote wapo tayari kunipa, lakini mimi nilikuwa sipo tayari kuwapa hata dakika moja. Na hakuna kitu kinamuumiza mpenzi kama kukosa muda wako, ndivyo sivyo?
Watajikomba, sina time nao. Mimi nataka kusoma tu vitabu Bulughul Maram, Bulugh ilikuwa bado tulikuwa wadogo, Risalatul Jamia, Babu Maja, sijui na nini mukar, hizo tulikuwa tukisoma vitabu hivyo lile ibtidaia. Kaka yule mbona analinga hivi, sijui ana nini yule. Wanawake hao wanapita huko, mimi zinaingia huku zinatoka huko. Sikubali, si kwamba ni tabia mzuri, yani ndio maumbile khulqia ya Menkol. Sasa Menkol ana tabia na tabia mpaka hizi ninazo, akiamua kukushiti kukutoa harudi nyuma tena. Kuna baadhi ya wanaume masangwini, analia kwa sababu mke kadai talaka, anachanganikiwa, nitakufa mimi, nitajiua, baba mzima. Lakini Menkole akiamua kukufungia vioo harudi nyuma, anakuacha hivi hivi hata kama mliishi miaka 100, anakusahau mara moja. Na hii ni rehema yake Allah, hii ni rehema yake Allah. Miongoni mwa mambo ambayo mimi nayashukuru, siteswi na mahusiano kabisa. Kabisa. Wakati nipo hapa Kiwalani, kuna rafiki yetu mmoja, mzee wetu Sheikh Nasor, kuna sehemu alienda kuniposea mke wa pili. Wale watu wakasema, bwana, sisi hatutaki kuwaozesha Wapemba. Walikuwa wakijua mimi ni Mzanzibari, wana visa vyao. Kwa hiyo huyo shekhe Mpemba, huyo Sheikh Uthmani hatumtaki. Hakujua kwamba mimi ni Msambaa. Basi yule shekhe kupewa salamu kama zile, akasema sasa nyinyi kama hamtaki, basi shekhe yeye hataki mara 10. Wallahi nipo makama ya Mtume Muhammad, wala msipate jeuli ya kusema mtaki, basi yeye atakuwa hataki mara 10. Sallu ala nabii. Akaja Shekhe Nasor Kombo, muulizeni, akanambia mchezo ushaisha, wajifanya kuringa, wanaona wewe Mpemba. Nikamwambia basi ya nini mpaka wakuringie? Akaambia nilishawaambia shehe hataki tena. Kesho wanaambiwa yule bwana Msambaa. Basi aje. Nikamwambia aende nani? Aende nani? Unajua kwa nini mimi nasema Menkol? Wallahi jana nilipita nyumba ya Mkristo mmoja. Kuna nyumba nilikuwa nataka niichukue nimweke mtu tu. Sawa eh? Nyumba ile unajua madalali wana tabu nyingi. Fanya haraka, sijui nini, pressure nyingi. Yule bwana nikamuita njoo. Nikamwambia bwana, hii nyumba yako kama tutaichukua, hataki mtu aje aje hapa mpaka unipigie, kwa sababu mimi nitakuwa sikai hapa, ila naweka watu na waheshimu. Mimi ni daktari kule na senta yangu pia tunakukaribisha. Niko kwa gorofa kule, manake namuonesha kabisa asije akanyongesha kwa kijumba hichi kidogo. Basi yule bwana kuniona na kanzu zile, nilivaa kilemba jana tu, akaambia yale madalali, yule bwana kumbe mganga bwana, akuja kufanya uganga. Naona ananitumia message ananiambiaje, bwana mama kasema nyumba haipangishwi mpaka arudi, akisharudi nitakwambia. Ngambia okay, no problem. Baadaye akanipigia, nitakwambia shehe. Nikamwambia usijali. Dalali ananipigia, kwani wewe umewambia unaenda kufungua kilinge cha uganga pale? Nikamwambia uganga gani? Basi yeye kaelewa tofauti bwana. Lakini nimemuelewesha huyu ana ofisi yake, sio mganga huyu, sio mshirikina huyu. Kumbe ni mtu ana hela yake bwana, hawezi kufanya uganga hapa, yeye mwenyewe hawezi kukaa. Sasa kakwambia uje, angalia tabia mimi, nikamwambia sitaki tena, mwambie siji. Na si kwamba nimesusa, ndo khulqia, ndo tabia. Ndio maana nasema sasa maajabu yalokuwaje, wewe mwenyewe sanguine, baba sanguine, mama sanguine na kitoto sanguine, angalia huo moto utakaokuwa ndani ya nyumba. Manake mtu sanguine ni mtu varuvaru. Ukimuoa mke sanguine, wewe mwenyewe sanguine, wewe mwenyewe sanguine, mambo yako hovyo hovyo.
Mke naye sanguine, ukiingia nyumba ya mwanamke sanguine utashangaa. Shekhe, mwiko ule wa kupikia unaanza kukuta mlango. Umeona eh? Masufuria yapo huko sebleni. Bwana ukimtembelea mtu sanguine hapo anapokaa, asa we ni imamu, unaambia shekhe ndio unakaa hapa. Hapo imamu wetu maskini, sio maskini, ni sanguine. Umaridadi unaficha umaskini. Varu varu, angalia gari anayoendesha mtu sanguine, vumbi kwa dashboard na nini. Lakini mtu alokuwa menkol, ukitizama ile gari yake utakuta perfume, utakuta alnud, utakuta muda wote anafutafuta. Haya, mtu akishuka tu nakuta anaanza kukung'uta. Tumeelewana? Hata fundi gereji ole wake awe sanguine, atengeneza huku chini oili utaikuta yote kwa viti imejaa. Awe mstaarabu mtu sanguine. Sasa itakiwa uangalie tabia yako, huwezi. Yeye ni kama nani au wewe ni kama nani? Who are you? Wewe ni nani? Wewe ni sanguine. Kama wewe ni sanguine, hakikisha mtafute menkolo muoe. Ndio maana tunasema lazima tupate distance ya kuchunguzana. Dini inasema akija mtu mnayemkubali tabia yake, ina maana mshamjua huyu ni sanguine au ni menkol. Kwa sababu mtu akiwa sanguine, nimesema akija tu hapa wote ashatupa tano, shekhe tia tano, mwana mzima shekhe, hata hakujui kamanda upo shekhe, mashallah mashallah, huyu sanguine huyu sanguine. Lakini akija minkol, hata kwa darasa kama yule sema huyu sijui ni mgeni, akikaa pale ndo wanyanyuki, hata swali haulizi. Wewe umeuliza swali mapema, lakini sijasema wewe ni sanguine. Wewe tumezoeana tumefahamiana vizuri eh? Naam. Sasa hizi sifa mbili hizi huwezi kuepuka kundi mojawapo. Mwingine ni sanguine, lakini pia sanguine ni mtu ambaye, ndio maana akasema ujijue, maisha yake hayana formula, ni mtu wa matukio, ni mtu wa mhemko. Akija mtu tu akimtia maneno basi akili ishabadilika. Mtu sanguine, e bwana, wewe una habari nini bwana? Shekhe, kule kuna tenda zimetoka kazi kule kwa Bakhresa, twende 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 twende. Ashasahau kwamba kuna sehemu kaajiriwa au amekwenda. Anaishi kwa matukio. She, twende nini? Kuna gari imezama kule, twende tukasukume. Huyo kashaenda sanguine. Anaweza akaacha jambo lake akaondoka, lakini mtu sanguine hawezi kusikia hapo kuna jambo akabaki hapa. Anaweza hata akamwacha mtoto, ndo hao wake zetu hao. Akisema nini, kina Kingwendu wamepita, kashaacha mtoto naye barabarani. Sasa utashangaa, we mke una akili kweli wewe? Na juba zake tumeenda kuangalia, shangaa macho mme wangu ni sanguine, ni sanguine, litoke jambo asitoke. Ah, mimi mwenyewe nimeona nitoke bu, maana nilishangaa. Huyu ni mtu sanguine. Lakini menkol umng'oi Sheikh, mambo yake yanaenda kwa kupangilia sana. Nifanye hili kweli, anajipa muda, uje mwaliko hapa. Sasa nataka nikwambie kitu kimoja. Mfano mwanamke, wewe ni menkol, mume wako mwanamke, wewe ni sanguine, mume wako ni menkol. Kuna sehemu umealikwa, itakiwa uende, kuna jambo nyumbani kwenu, kuna shughuli, usimshtukize mmeo, atakuwa haendi, hata kama lile jambo lina faida naye. Mpe mwezi mzima, baba fulani nyumbani bwana, tarehe fulani mwisho wa mwezi kutakuwa kuna 40 ya mzee, tafanya khitma pale, kuna takhtimu ya mzee, naomba mme wangu tushiriki, twende na unipe ruhusa. Inaenda katikati ya mwezi, mme wangu message zishaanza kupita pita za michango, lile jambo lile. Imebaki wiki, mme wangu nimepigiwa na dada ile 40, Yaani melancholic alilende taratibu, aliexport taratibu mpaka zimebakia siku mbili tatu, bado atakuuliza, kwa hiyo ndio tutaenda, lina umuhimu sana. Kisha baada ya hapo, lakini umshtukize tu, bwana, kesho kutwa kuna jambo, hata kama lina maslahi na yeye, ambia hakuna hayo mambo hayo sitaki ya mambo ya kuzuka na mambo yangu, na hana hata jambo hata moja. Maumbile yake, maumbile ya melancholic. Na mwanamke naye hivyo hivyo, unaweza ukaja na jambo la kufurahisha, kama ni melancholic hata asifurahi. Waifu, waifu nini? Mkopo wa nguvu kule msikitini umetoka tena, tumepewa muda mrefu, akalipinga. Sasa unafurahia kukopa wewe mwanamke vipi? Kweli mitume sijui nini hawakubaliki kwao, nabii hakubaliki kwao, baada ufurahi tumepata. Ambe sasa furahie nini mme wangu, mbona vitu vya kawaida. Unasema mwanamke hasidi wa mambo yangu, kumbe ni melancholic. Bado naye itakiwa umwandae taratibu, mwambie mkeo, nataka siku fulani nikupeleke kwa shangazi yangu. Kila siku anza kumwandaa, twende twende. Siku ile ikifika, haya basi navaa tuende. Lakini kinyume chake, mimi siwezi kwenda bwana, mimi tatizo nini? Mimi hakuna tatizo, sitaki tu kwenda. Ndo nafsi imeumbwa vile. Na wewe ukiwa sanguine anaanza makofi hapo hapo. Sasa wanasema ili ndoa idumu katika mahusiano, basi mmoja wao awe sanguine, mwingine awe melancholic. Kwa sababu sanguine atakuja ataweka vitu ovyo ovyo, melancholic atasema wewe naye mbona sio mstaarabu, atafagia pale. Sawa? Sanguine atavua nguo anavulia kule sebule, melancholic atakuja ataokota atapeleka ndani. Lakini yote mkiwa masanguine, nguo kule mpaka mgeni akija, toa hizo nguo sasa. Umeona? Na wewe toa zile. Tena akisogeza ashasahau kaacha hapo hapo. Kwa hiyo lazima muwe na utofauti. Lazima upatikane utofauti. Wakati wa adhana bado dakika moja mbili. Tumefahamiana? Ushajijua we ni grupu gani? Ni sanguine au ni melancholic? Unajua mwenyewe siri yako. Mungu aturehemu sana na atusaidie. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuumba na sifa hizi, na kila binadamu lazima atapitia katika sayansi hiyo. Na hapa ushajipiga picha kwamba we ni nani. Sasa usikurupuke. Wewe ukiwa melancholic unaenda kumuoa binti amepoa naye ni melancholic, hiyo ndoa ndo wale wananuniana miezi 10 hawazungumzi. Naweka kodi ya meza anaondoka. Kija baba analala sebleni, mama chini ya mvungu, hawaongei, kimya, usikii, na wana kila kitu. Hii ndoa haina mang'amng'amu. Na ndoa hii atakavyosusa mmoja, naondoka kwetu, anaondoka, na akiondoka anasubiri aitwe, haitwi na hawezi kurudi, na huyu naye hawezi kuthubutu kumuita maminkol wote. Basi ndoa kama hizi hazichukui raundi. Lakini pia watu wakiwa masangwini wote watauana ndani, hawana subira, watu wana hasira. Mzee akishika bakora, mama anaamka na sufuria na mwiko, niguse nikuoneshe. Kule kwetu kijijini kuna mzee mmoja anamiliki baa, mdomo wake umpasuka hivi. Nikamuuliza mama yangu yule mzee kulikoni? Ambia alipigwa mwiko hapa na mkewe. Nikasema masangwini hao. Umeshafahamu? Kwa hiyo pia ukimwona mwanamke anakunja ngumi, hilo sangwini hilo. Sasa huoni ni mtihani? Lakini pia afadhali unaweza ukampata mwanamke sanguine alafu wewe ni melancholic, akipandisha ile jazba yako wewe unanyamaza tu unanuna, baadaye mwenyewe anasema ah, wewe naye bwana akishaanza kununa hapa basi unaona anakubembeleza yeye, basi mme wangu unanuna, Hata ukinuna upendezi, oh, na wewe ndio umenuna kweli. Umeona eh? Bwana, mbona unakuwa hivyo? Mume wangu, wanawake ndo walivyo, unatingishwa tingishwa na unanuna kweli, na asali ulambi. Ndio baba kanuna kweli kweli, kanuna. Lakini nyote mkiwa maminkoli ufikiri itakuwaje? Inshallah tusikilize adhana tukamilishe palipobakia. Furaha iko mikononi mwako na huzuni iko mikononi mwako na kufanikiwa kuko mikononi mwako. Unapojua maumbile yako, mimi maumbile yangu ni sanguine, basi jitahidi kuziboresha biashara zako, kuzipangilia, kwa sababu maumbile yako kidogo ni ya varuvaru. Jikaze kufanya kazi kwa mwongozo, na ukijijua we ni sanguine, mtafute basi hata mtu wa kusimamia katika biashara zako. Kuna baadhi ya watu walishindwa kutajirika, lakini baada ya kutafuta wasimamizi minkol, akamsimamia kwa biashara yake, lake ni mtaji tu, na akatajirika kupitia mgongo wa mwenzie. Ndio pale unaposikia unaona huyu ndo kamtoa jamaa, ndo kamtoa jamaa, kwa sababu we ni sanguine, power unayo ya kupata mali, lakini huna mipango, mahesabu yako ni varuvaru. Kwa hiyo ukimpata minkol utakuwa vizuri. Na we minkol, inawezekana una mali lakini unashindwa kutajirika kwa sababu ni mtu wa fikra sana, ni mtu wa wasiwasi sana, ni mtu unapenda distance mambo, muoga kuanzisha baadhi ya mambo mpaka upangilie sana. Mtafute mtu asojali, mtu sanguine, atakwenda serikalini, atafuatilia kibali, atafanya hivi, mambo yake hayana subira, lakini wakati mwingine yanawini, wakati mwingine yanawini. Lakini pia hizi sifa itakiwa ujijue sasa, mimi ni sanguine au ni melancholic, ili kusudi ujichwini, kwa sababu miongoni mwa sifa za sanguine, hisia zake ni za nje, anakasirika haraka, lakini akishafanya action yake, kama ni kusema, kama ni kupiga, ndo lishaisha. Lakini melancholic ana hisia za ndani, anakasirika kimya kimya, lakini anakasirika muda mrefu na ni mgumu sana kusamehe. Sasa watu ambao wamekuwa wazito kusamehe kwa haraka wamerudi nyuma hatua 10. Kuna watu wamekosa mafanikio kwa sababu ya uzito wa kusamehe. Ilikuwa asamehe apiga hatua 10 mbele, lakini amekwama, ameshindwa kufanya ile biashara, kwa sababu kwenye ile biashara sharti upitie mtu fulani na mtu fulani kamkosea na ameshindwa kumsamehe. Hili ni tatizo hili. Atakafanywa imamu mdogo hapa msikitini, lakini sema kama ni msikiti yule mimi sielewani kabisa na wale wazee wa msikiti. Shekhe pale tutakulipa vizuri, na nikoze shekhe, lakini mimi siwezi kukaa na wale watu walivyonisemea, siwezi. Huyu ni melancholic. Kwa hiyo unakuta baada ya apige hatua mbele, anapiga hatua nyuma. Na melancholic wengi wana tabia ya kususa. Waswahili wanasema ukisusa malizieni wenyewe, ukisusa susa watu wale bwana. Mtu melancholic mkewe mzuri, kafanya kosa, kaamua kumsusia, kamlia bati na ndo kamwacha. Kumbe ilikuwa vitu vidogo tu, mfinyane kidogo, mwekane sawa, yaishe. Lakini ule umenkol umekuwa wa muda mrefu. Kwa hiyo pia ile asilia yako usipoipekecha kidogo ukajiweka sawa, ikatawaliwa na hukumu za Mungu, unakuta baada ya kwenda mbele unarudi nyuma, na kuna watu wengi wamerudi nyuma kwa tabia kama hizo. Kwa kawaida wanasema hela haina dini, hela haina msimamo. Unapoona kuna sehemu kuna manufaa, vunja msimamo wako, lakini sio uvunje dini, simaanishi hivi.
Vunja ile kiburi yako. Melancholic wana kiburi cha ndani cha muda mrefu sana, na sanguine wana jeuri ya nje. Lakini mara nyingine wazungu wanasema, shasahau msemo wao, lakini wanataka kusudia kusemaje? Mwenye nguvu, mwenye nguvu nini? Mpishe apite. Sawa, mwenye nguvu mpishe apite. Sawa eh? Yani ukiona hapa nitapata manufaa eh? Hisia zetu au heshima zetu au maslahi yetu yana power kuliko hisia zetu. Usikose maslahi yako ambayo yanasababisha usurvive, uendelee kuishi, uendelee kuenjoy. Sawa, usiyasuse maslahi yako kwa sababu ya hisia yako. Kwamba ni kweli hisia zetu zina sehemu yake, lakini heshima zetu hatuwezi kuzifunika au maslahi yetu hatuwezi kuyavundika kwa sababu ya hisia zetu. So hisia yangu imeniambia huyu sicheki naye mpaka nakufa, lakini ndio mwenye mzigo, basi itosheke. Yule adui yako kama ni tajiri, basi ule uadui ufute, cheka naye ule muda ambao ni tajiri. Wanasema tumikia baniani, pata mradi wako. Nafikiri maneno kama hivi, tumeelewana vizuri. Sasa automatical tulokaa msikitini, hizi sifa mbili sijamalizia. Wallahi, kama we si sanguine, we ni melancholic. Nani na nani anajihisi yeye sanguine? Msione kama sanguine nimemkandia sana, kwa sababu nimemwanza yeye. Shekhe pale anasema yeye ni sanguine, si unaona na mimi nasema ni melancholic, lakini kwa ndani kuna usanguine. Sawa. Nani melancholic? Eti wanataka wote melancholic. Tumeelewana vizuri eh? Hey. Marcela ni melancholic, ni sanguine. Anamtajia mwenzie, tutampelekea salamu. Tumefahamiana eh? Mimi nimejiona ni melancholic na kaza sana, lakini baadhi ya sehemu najivalisha ule usanguine naachia. Tumefahamiana vizuri eh? Kuna sehemu huyu nimkazie na yale maumbile yangu naambia usimwachie hata kidogo, lakini Muislamu hatizami hapa, anatizama kule, the end itakuwaje? Akishindwa kustahamili basi. Tumefahamiana vizuri eh? Hivi naingia msikitini hapa, nampigia mke wangu simu, sasa anipokelee, nasikia kelele za watoto, ndo mambo ya wanawake, na kumshikia mtoto huyo yupo. Sasa hujui napiga nini, embu kaa kidogo, nipe ile heshima kidogo, sawa eh? Nipe ile heshima kidogo, kaa mbali na mtoto, niambie naam, sawa eh? Sio pale pale, unasemaje baba? Huyo ananivuruga. Sasa kwa ule uminkol wangu pale pale kakata simu, itamshughulisha. Lakini nikapiga mahesabu, nikiendeleza uminkol huyu na mblock, lakini kwa sababu naenda msikitini nitafanya darsa, ngoja nikope tabia za sanguine kupuuza baadhi ya mambo, ili nimjulishe tu jambo nilikuwa nataka nikwambie, niko darasani usinitafute, manake ataendelea kunipigia tu. Sasa atanidisturb, nitakuwa sina utulivu. Ngeendelea na ule uminkol, sasa petroli ingezidi ingezidi, na mimi ningeendelea kununa. Kwa hiyo sometime Muislamu ndio kama vile tunavyoambiwa, cheka na mtu kwa ajili ya Allah, gombana na mtu kwa ajili ya Allah. Sasa na wewe hizi tabia kwa sababu unazo khulqia, umeumbwa hivyo. Wewe angalia, Sayyidina Ali aliulizwa swila ni taqwa, ucha Mungu ni nini? Asema mambo manne, miongoni mwayo kila unalolifanya angalia Allah kasema nini, Mtume kaelekeza vipi. Hapa usangwini unaingia, hapa umenkol unatoka. Ajabu iloje, unamkuta sasa mtu yale maumbile yake, lile dongo lake na dini aliyokuwa nayo, lakini bado ule ushenzi anauleta mpaka msikitini.
Angalia likiibuka jambo msikitini, utamkuta mwingine ana sauti ya juu, wewe atiwe vibao huyu, apigwe wewe. Umeona, anashadadia kweli kweli, kwa sababu ya ile sifa yake. Kumbe si sehemu ya kupaza sauti, kashajisahau. Sawa eh? Lakini pia insha Allah darsa ijayo kama mtanikumbusha, nitataja baadhi ya hizi sifa zingine mbili ambazo zimebakia. Leo tuondoke na sifa ya sanguine na melancholic, na tuondoke na ushauri kwamba jitahidi uoe mtu wa sifa tofauti na wewe. Usiwe sanguine na wewe ukaoa sanguine, usiwe melancholic na wewe ukaoa melancholic. Melancholic na sanguine wawe different, mke na mume watakiwa hivi. Kwa hiyo wazee, kuna haja ya kurejea istikhara zetu na kuna haja ya kutulia na hawa mabibi tunaowapata. Sio ukisikia tu sehemu kuna mtu na wewe unataka, the end unakuta wiki kubwa ushabwagana chini. Maswali mawili tafadhali. Naam Sheikh.
Shehe, salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Sasa shehe, mikoyo huyu wewe utamjuaje wakati unaenda kuposa, umeona mkeo umeona binti umemuona na hujakaa naye, utajuaje kama yule sawa au mikoyo?
Sheikh anasema utamjuaje huyu ni sanguine au melancholic?
Wewe unajijua mikoyo, sasa yule hujui, sasa inakuwaje?
Ukiingia sehemu ya kuposa, yule mwanamke kama ni sanguine pia utamjua. Nimekuambia sanguine atambulishwi. Karibuni jamani, mkae vipi? Usishangae akauliza muoaji ndio wewe. Aha, nashukuru alhamdulillah, riziki imekuja. Hata ukienda kuteta naye pembeni, sanguine hana koromelo, lazima unafanya kazi gani? Umepanga au una nyumba yako? Una mke? Mmeachana kwa sababu ya nini? Lakini minkol mpaka unaongea peke yako, unamuuliza mbona uniulizi, una swali lolote? Sina.
Anakuwa kama anajua.
Hasemi mpaka atafiti, na anayo mengi, mpaka uone naye mara tatu mara nne, tuambie bwana, nina jambo naomba nikuulize, na akikuuliza ni point. Lakini sanguine yote anamaliza hapo hapo. Aweza kama una demu na wewe ukamchukulia tofauti, lakini ndo maumbile yake. Huyo ni mtu sanguine. Na mtu sanguine siku ile ile ya mwanzo aweza akakwambia samani, una kidude hapa, toa. Mchumba huyo. Lakini minkol hata kukutizama kutizama yuko hivi. Sasa hapa utaona haya maumbile. Maumbile ni kitu ambacho si rahisi kukibadilisha yake. Wewe una hasira za juu, mchukue mwenye hasira za chini, safari hii itakwenda, mtaweza kuvumiliana. Wallahi, mkifanana mnavunja ndoa. Baba masharubu, mama masharubu, mtoto beberu, patasemeka hapo? Semeni wenyewe. Au mama wa kununa, baba wa kununa, eh? Mnuno ndani, hakuna kuzungumza. Na ili usione kwamba halitesi, linatesa, kwamba mke wangu hata nimchekeshe vipi, tunaenda na mtoa auti, kanuna tu. Hata ukimuuliza mke wangu umekula? Umekula? Ndio, alhamdulillah, nashukuru. Hapo hajakasirika hapo, si mtihani huu? Basi hapo ujue kuna takataka ya miezi moyoni haitoki. Unajaribu kufanya kila kitu, wapi kapoa menkolo. Na watu wengi wana, mimi nikirudi nyumbani hakuna furaha. Mtu mmoja juzi ananisikitikia, ananiambia, da shekhe, sijui inakuwaje, mke wangu tunakaa masaa 4 sebleni, tunaingia ndani mpaka asubuhi, hakuna alomsemesha mwenzie. Na hapo hamna ugomvi, sijui ugomvi ukiwepo itakuwaje?
Sasa wanne wiki watu wafikisha.
Hebu fikiria sasa, hujapata mtihani huo. Sasa mtu aliokuwa maumbile yako, yeye mpe maumbile ya tofauti, ndio mtaendana sawa, mtakuwa mnarudishana kwenye makusudio. Lakini kama wote mnafanana, ajifanya ananuna, mziki ataupata na wewe umenuna. Hodi wenyewe hamna watu, kumbe mpo, kila mtu na TikTok yake. Sasa akinuna basi lete simu. Unaona labda itakuwa nafuu, hii simu ndio inakuzuzua. Ni sanguine au ni melancholic.
Kitu umemuuzi wiki iliyopita mpaka leo hakiishi na hakisemi, na hakisemi, na hata umuulize vipi hasemi, hasemi. Mwenyezi Mungu atuwafikishe inshallah. Swali la mwisho basi, nafikiri limeenea. Wale waliokuwa masangwin Mungu awarekebishe. Naam Sheikh.